Moyo wa kupenda, hatufanyi vitu kwa mazoea. Tunaelewana watu wa Mungu? Ndio maana leo unaweza kukuta kwenye chombo cha sadaka kuna sadaka zingine zilizoharibika. Zimepondwa pondwa na mawe, zingine zimeliwa na nani na mchwa, ndio mtu anamkuja kumtolea nani? Bwana. Kwenye kitabu cha Malaki Mungu anazuia, anasema, hebu mtolee kiongozi wako basi hata wa mtaa wako, uone kama ataichukua hiyo sadaka yako. Lakini mnaniletea sadaka vilema, vipofu na walio wagonjwa. Anasema hizo sadaka zenu tawapaka nyuso zenu mavi. Mavi ya nini? Mavi ya sadaka zenu. Mungu ni mkali. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo tabia ya Mungu siku zote tunapotoa sadaka, Mungu huwa yuko karibu na chombo cha sadaka, anaangalia kama kulingana na mtu anavyotoa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa nini yule mama alibarikiwa kuliko watoaji wengine? Tunachokiona nini? Yule mama ile sadaka yake akawa ameiandaa, ijapokuwa ilikuwa ni ndogo, lakini aligusa sehemu ya maisha yake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa watu wengine walikuja na hela nyingi, wakatoa kwa kujigamba ili waonekane kwamba wana nini? Wana fedha. Lakini kitu kingine walitoa tu. Hivi ngoja mimi niulize swali. Sawa? Wewe mama una milioni 1, kwenye kutoa sadaka ukatoa shilingi 1,000. Halafu mimi tuko pamoja watu wa Mungu, mimi na shilingi 3,000 nikatoa sadaka shilingi 1,000. Aliyezidi mwingine ni nani? Wa 3,000. Ndio maana yake kwa sababu